Kesho ukisikia tu kwa gazeti na tangazo, mjomba wako anawekwa kuwa mshauri wa Rais Samia. Nakwambia. Sikia tu gazeti kesho inatangaza kwamba anko, kaka yako, mama yako, dada yako ndio wamemfanya mshauri wa nani? Wa rais. Unaona vile utaruka, unaona vile utashangilia. Kwa nini uko unashangilia? Aenda kukaa pembeni ya mtu mwenye ana hela, ana mali, ana nguvu kwa ajili ya nchi ya nini? Ya Tanzania. Na kuanzia hiyo siku maisha yenu itafanya nini? Itabadilika. Sasa baada ya Yesu kutukomboa, akaona akikaa hapa dunia si sawa, akaenda kukaa pembeni ya Mungu, lakini Mungu ana jina 32, akakaa kwa mkono wa kulia, yeye anaweza yote. Kwa hiyo akaenda kukaa pembeni ya mtu mwenye anafanya nini? Anaweza yote. Akaenda mjina ya Mungu moja, sasa pesa na dhahabu yeye ni mali yake. Akaenda kukaa jina moja ya Mungu anaitwa Jehova Jire, Mungu mwenyewe anajipatia kitu kwa wakati unaofaa. Akaenda kukaa pembeni ya jina ya Mungu anaitwa Jehova Shalom. Inawezekana unakosa amani ya akaenda kukaa pale, lakini hakwenda kukaa pale kusudi apate chochote, anaenda kukaa kutuombea kusudi chochote tutahitaji sisi tupate kufanya nini? Kukipata. Na ndio maana Ukristo ni zaidi ya madhehebu yote, kwa sababu madhehebu ingine yote, wale wote walianzisha hiyo madhehebu yote walikufa na historia yao ikafanya nini? Ikapotea. Lakini Yesu alikufa, alishikwa na akafufuka na iko hai na anakaa katika pembeni ya Mungu katika kiti cha enzi, na akwenda kule kusudi aseme lugha atetemeke kwa ajili ya kutuombea usiku na lakini Yesu aombee mtu mwenye aombe. Kama unataka Yesu akuombee, lazima kwanza wewe uwe wa kwanza. Kila asubuhi anatuombea, kila mchana anatuombea, kila jioni anatuombea, kila usiku anatuombea, anaombea kazi yako. Lakini kama ombee biashara yako, Yesu aweza ombea biashara yako. Kama ombee ndoa yako, Yesu aweza kuombea ndoa yako. Kama ombee kazi yako, Yesu hawezi kuombea. Yesu anaombea tu wale wanaofanya nini? Wanaomba. Na ndio maana tunaita siku ya leo ni siku ya nini? Ni siku ya uhuru. Alipofufuka ndio tumefunguliwa, tumekombolewa minyororo yote ya utumwa. Unaelewa tu vile Afrika tulikuwa na shangilia kutoka kwa nini? Kwa mikono ya wakoloni, kwamba walitunyanyasa, walitutesa. Afadhali minyororo ya wakoloni walitesa mwili, lakini hawakutesa nini? Roho. Lakini minyororo ya shetani, shetani anapokushika anatesa roho, anatesa mwili, anatesa akili, anatesa kila kitu. Sasa leo ndio siku Yesu alikuwa anashinda, na baada ya kushinda alipofufuka, ndio Biblia inasema akaenda mbinguni, akae karibu na Baba. Angalia, akuwe natutetea. Angalia, Ukristo ndio kitu raha kupita kila kitu. Siseme madhehebu, bali nasema Ukristo, kuokoka ni raha kupita kila kitu, kwa sababu yule tunayemwamini, yule tunayemwabudu, yule tunayemtegemea iko mbinguni pale, asubuhi, mchana, jioni, kwa ajili ya kufanya nini? Kututetea sisi. Ambaye angalia huyu hana kazi, mpe kazi. Angalia huyu hana mke, mpe mke. Angalia huyu hana mtoto, mpe watoto. Angalia huyu hana promotion, mpe promotion. Angalia huyu maisha yao ina mwelekeo, mpe mwelekeo. Iko pale, lakini kusudi atuombee lazima tuamini. Kwa kuokoka lazima ufanye nini? Uamini, kukubali neno ya Mungu, kuikubali tu. Ukishaona tu watu wanaanza kusudi uombee, kutafute kwa vitu fulani fulani, kwa hiyo wanashindwa kuamini. Amini tu, si mafuta inapona, si vitambaa inapona, si fimbo inapona, ni kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu ndio kunapatikana nguvu ya Mungu inayotuokoa sisi. Katika kufa kwake, kama angekufa, maybe nimewahi kufa kwa sababu sikuwa mzuri kuliko wale wengine wote. Kwambia kabla ya kuokoka, sisi tulianza kucheza muziki ya dunia. Muziki ya dunia ni kitu hatari sana. Ukiona watu wanacheza muziki wa dunia, uogope sana, uogope sana.
Inaanzaka kawaida kama kipaji, lakini polepole wataanza kukwambia kitu hauende mahali popote, na si uongo. Iwe na Mungu iwe na shetani, bila power hauende mahali popote. Kuna watu wana shetani bila kuwa na nguvu ya shetani, na kuna watu wana Mungu pasipokuwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Na bila nguvu, najua kabisa katika Injili, katika kufa, kuzikwa, kufufuka, ndio kuna uwezo, na hatutaki kuwa Wakristo bila kuwa kosa nguvu ya nani? Ya Mungu. Na kama hatutakuwa na nguvu ya Mungu, nguvu yote ya shetani itakuwa juu yetu, itatugandamiza. Na tulipoanza kucheza muziki kuanzia mwaka 10, tukatengeneza bendi ilikuwa inaitwa Cascade. Tunaenda kwa ibada, na ndio kuambia si dhehebu inaokoa mtu, ni Kristo anaokoa mtu. Unaweza kuwa kwa dhehebu na uokoki, unaweza kujua seremoni zote za dhehebu vile inaanza na inaenda na inaishia, lakini hujaokoka na hauna nguvu za Mungu. Na tulikuwa kwa kanisa na tunaenda jioni, tunapiga miziki yote ya kina Koffi, tunapiga miziki yote ya Papa Wemba, lakini polepole mwaka wa kwanza, unajua wanaanza kushauri, ambia hauwezi kusimama kwa show bila kutumia, utasikia aibu. Wanaanza tu na wewe polepole hivi. Lakini mimi nilikuwa mchapu tu, mimi sikia yake aibu, sina aibu. Na nikaanza wenzangu wanaanza ndio wanacheza vizuri, wanacheza vizuri, wanacheza. Wakatuambia, unajua hamwezi kupata sifa, lazima wale wanamuziki wote wao wanapiga kwa mabaa, wanatumika na shetani, hawawezi kupata break bila nguvu ya shetani au bila nguvu ya Mungu hapa duniani hauwezi kuwa chochote, utakuwa mtu wa kawaida. Na nikakwambia nguvu, iwe nguvu ya shetani, iwe nguvu ya Mungu, iwe nguvu ya kibinadamu, inatafutwa. Sasa Wakristo wanaokoka lakini hawana shauku ya kutafuta nguvu ya Mungu. Lakini watoto wa dunia wanaenda Sumbawanga wakienda kutafuta nguvu ya nani? Ya shetani. Wanaenda huku na huku wanaitafuta kabisa. Lakini si tukiokoka zaidi makanisa ya kiroho kusema lugha sio nguvu ya Mungu. Hapana. Biblia inasema mtoto, nikiwa daktari ninapozalisha mama, kama mtoto atalia lazima nimdunge tufanye kila njia mpaka mtoto alie, ithibitishe kwamba iko wapi. The same, mtu anapozaliwa mara ya pili lazima inathibitisha tu amezaliwa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho, lakini hana power, iko powerless, hana nguvu yoyote, hana chochote. Sasa nguvu ya Mungu inapatikana katika kufa. Nguvu ya Mungu inapatikana katika kuzikwa. Nguvu ya Mungu inapatikana katika kufufuka. Ndio power yote. Na tukisha kuwa na nguvu ya Mungu, nguvu yote ya shetani inatuacha. Sasa nakwambia kusudi mtu apate nguvu ya Mungu inahitaji mambo sita, inatafutwa. Unaweza ukaokoke na hauna nguvu ya Mungu. Njoo kuambia kupata milioni 1 ni shida, kwa sababu unasumbuliwa na pepo ya umaskini, niko na power. Yeah. Unaweza ukaokoke na ukashindwa, kila kitu kinakataa, kila kitu kinakataa, kwa sababu uliokoka, lakini hauna nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapatikana katika kuomba. Na ndio maana Yesu kisha kufufuka, yeye kazi yake kufanya kila siku kuomba apate power. Anakaa pembeni ya Baba. Unasikia? Akwenda kukaa mbali. Kwa hiyo number one lazima uwe pembeni. Kwa hiyo mtu anapatikana wapi? Katika uwepo wa Mungu. Anapatikana. Sasa wewe ni mshirika wa Sunday, utapataje nguvu ya Mungu? Hauna muda ya kupatikana pembeni ya Baba. Lakini Yesu akaenda kukaa pembeni ya Baba katika uwepo, na hii ni nyumba ya Mungu, kingdom of God. Na kama tunataka kupata power ya Mungu, pointi ya kwanza lazima tuje katika uwepo wa Mungu. Pointi ya pili, Biblia inasema hakwenda kukaa pale kunyamaza, anaenda kukaa pale akiomba. Kuomba ni kuzungumza. Mungu anasema na yeye anasema, tunakuja katika uwepo wa Mungu kuomba. Najua nakwambia kitu muhimu kwa maneno ya Mungu kupita yote ni kuomba. Ukiona mtu anaomba, mheshimu. Watu wana urahisi wanaweza kuja kanisani, Lakini ambia watu waombe, kwa sababu shetani anajua maandiko ya Mathayo 7:7. Sasa ombeni mtapewa. Shetani, kuna watu wanashindwa kuwazuia wasikose kwenda makanisani, anawaruhusu. Lakini kitu shetani anazuia watu wakija makanisani wasifanye nini? Wasiombe. Wawe pale lakini wasiombe. Na wakati wote auombe, huko powerless, hauna nguvu yoyote. Kila kazi ya shetani itashika maneno. Na ndio nakwambia watu wakajitengenezea mifumo mingi kwamba wanaonekana kama wanaomba, lakini hawaombi. Nikwambia kuomba inamaanisha mambo mbili. Ana alipopanda hekaluni alikuwa na problem ya mtoto kuzaa. Alipofika hekaluni, kwa hiyo anaenda katika uwepo wa Mungu. Kama vile Yesu alipokufa akaenda kukaa katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Hapa hapa ukuje kuwaste time. Kanisani si sehemu ya kuwaste, ni sehemu tunakuja kuchukua power. Angalia, hata kama unataka kupata kapawa kiasi tu ya serikali ya Tanzania, lazima uende Ikulu. Ni kweli ama hapana? Lazima uende Ikulu ndio atakupatia kapawa kidogo, au kuwe mkuu wa mkoa, au kuwe waziri mkuu, au kuwe ndio unapewa. Ni Ikulu inapea. Hata Esther alipofunga, alipoomba, alipoenda mbele ya mfalme, mfalme akamwambia naweza kukupatia hata uwezo ya robo ngapi? Tatu ya ufalme wao. Nini unataka? Ufalme, msikilize, mamlaka yote inapatikana Ikulu, na kanisa ni Ikulu. Witness Jehovah, mashahidi wa Yehova hawaiti hapa kanisani, wao wanaita ufalme wa nani? Wa Mungu, wanakuja katika kingdom of God. Kwa hiyo hapa ni ikulu, na ikulu yote ndio inapeana power, na mtu wote aende ikulu atakuwa raia wa nini? Wa kawaida. Kwa kama tunataka kupata nguvu ya Mungu, lazima tabia ya kwanza tuwe na tabia ya kupatikana ikulu. Tunakuja ikulu nani tu, nakwambia ukiingia tu ikulu hapa hata mara tatu, hata hauna kitu chochote, kila mtu anakuogopa. Hata serikali wakikuona unaenda mara ya kwanza, unaingia unarudi, umetoka ikulu, na unaenda mara ya pili unarudi, unaingia, umetoka ikulu, unaenda mara tatu, nakwambia kila mtu atakuogopa. Unaweza enda mapoti na ukafunguliwa nini milango kote kule, unafunguliwa vitu yako inapita haraka haraka, kwa sababu wanajua wewe uko karibu na nini na power. Lakini Wakristo wanaokoka, lakini hawapende kuja karibu na power, ikulu. Ndio maana wako powerless. Na wakati hauna mamlaka, kila tatizo itasumbua maisha yako. Wakati hauna mamlaka, kitu ungeshinda utenjo. Paulo iko nawaambia kitu ndani tena itatuhukumu, kwa sababu Kristo alikufa, lakini kiisha kufa kuhangaika hangaika, kenda kukaa ikulu ya mbinguni mbele ya presence ya Mungu. Tunapopatikana mbele, nakwambia ingia tu ikulu mara tatu, nisikilize, usipake mafuta, utaona yasho pekee inafanya nini, inatoka kayasho kanatoka, na kasura kanafanya nini, kanachanuka. Sasa uko pembeni ya power. Lakini namba 2, tunaenda ikulu, tuna mambo yanatupeleka. Tunapofika ikulu tunaeleza mambo yetu, ndio kuomba. Mrais anapokuona sasa, problem yako ni sasa, mimi niko hivi, niko hivi, ndio kuomba. Na kuomba inamaanisha mambo mbili. Ana alipoenda katika ikulu ya mbinguni kanisani, kosa mahali kila mtu angependa kupata appointment ya ikulu ya hapa Tanzania, kwa sababu inge change maisha. Sasa tuna opportunity free, hakuna mabodyguard, hakuna program kwamba lazima uwekee appointment ndio ukuje kwa mfalme, na si mfalme. Hii maikulu yote tunataka kuingia ni marais wanaongoza kwa miula, lakini ikulu hapa ni ya mfalme, na si mfalme tu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Tunapewa opportunity free, lakini tunapopata na nafasi tunaona haina maana, haina maana. Tunakubali kuhangaika kwa vitu kule chini chini, kwa mambo madogo kule chini chini, lakini tunakwepa ikulu. Lakini wale wanaokuja sasa ikulu hawafanye kama Ana. Tunakuja ikulu kutafuta mamlaka. Nakwambia ukiwa na mamlaka, acha wewe tafuta pesa. Muulize, kuna watu Tanzania wanatafuta pesa, kuna watu Tanzania wanatafuta mashamba, Na watu wajanja Tanzania, wao watafute pesa, hawatafute mashamba, wanatafuta mamlaka. Uchaguzi ni mwaka gani? Tumetoka uchaguzi sasa. Tulikuwa uchaguzi hapa. Angalia, kabla ya uchaguzi hapa Tanzania tumefanya, kuna watu wao ulikuwa na value kuwashinda, kuna watu ulikuwa na pesa kuwashinda, lakini wao ni wajanja kukushinda wewe. Kwa nini? Wewe unatafuta pesa, wewe unatafuta magari, wewe unatafuta nini, manyumba, lakini wao walikuwa wanapambana. Wa chini wanaita MCA kwa Kiswahili madiwani, waligombea madiwani, kuna madiwani eh? Waligombea ubunge, wanatafuta mamlaka, wanapambana wakuwe mkuu wa mkoa wa wilaya, akuwe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri. Walipotangaza kupewa mamlaka, maisha yako ikabaki wapi? Na maisha yako ikaenda wapi? Ogopa watu wa mamlaka. Sasa watoto wa dunia wanatafuta mamlaka, nguvu. Watoto wa shetani wanatafuta nguvu, isipokuwa ni watoto wa Mungu wakishaokoka hawana time ya kutafuta nguvu ya Mungu, na ndio maisha yao unakuta iko chini. Angalia, ungeenda kumadini hiyo madini ile tunawazarau, ukija kwa ibada unakuta kila mshirika na gari yake, lakini ija kwa hii makanisa ya watu wa Mungu wanaokoka hakuna gari, wanakuja kwa bidii. Na Mungu tunaimbeba, tunahitaji kufanana na Mungu kwa kila kitu. Yeye ni baba yetu, na kama ni baba, pesa na dhahabu ni mali yake, lazima tumfanane. Tunahitaji kuwa na pesa, tunahitaji kuwa na maisha ya dini. Nakwambia kuomba ni kusema, na wakati wote umeingia kwa ibada unakwambia omba, unakataa kusema, haujaomba. Kuomba ni kusema, eda nasema kwa sauti kubwa, eda nasema kwa sauti ndogo. Lakini maana ya pili ya kuomba ni kutoa maneno kutoka ndani ya nini? Ya moyo, si kutoa maneno kutoka kwa nini? Kwa akili. Na ndio tuko kwa kanisa, kila mtu aombe, usitegemee maombi yangu peke yake. Kweli na kuombea, lakini Mungu anataka wewe kama wewe binafsi ufanye nini? Ujiombee ndio upate nguvu ya Mungu. Njia ya tatu ya kupata, kwambia nguvu ya kwanza ya Mungu inapatikana, lazima kwanza upatikane mbele ya uwepo wa presence ya Mungu. Hauwezi kupata power ya Mungu ukiwa mbali na Mungu. Lakini namba 2, unapofika mbele yake ufanye nini? Umwambie nataka power, sitaki pesa, tunataka power. Kwa sababu ukisha kuwa na power kila mahali milango inafanya nini? Inafunguka. Unaenda kule kepo huko unahangaika poti, wewe unafika unapitishwa haraka haraka, mpishe mkubwa, mpishe mkubwa, vitu yake napita inaenda na wewe uko unahangaika huko kwa mlolongo. Unajua maisha yenyewe hauna mamlaka, kila mahali unajipangaka kwa mlolongo, kwa benki unajipanga kwa mlolongo, kwa hospitali unajipanga, unateseka. Na watu walio na mamlaka wanakuja wajipanga. Kama unataka kuona mamlaka, angalia tukiwa kwa barabara na magari yetu. Tukiwa kwa magari, unakuwa unatembeza gari yako, unaheshimu sheria ya barabara vizuri. Ukishasikia vingore inakuja, mnakaa nyote, mnapaki tu magari yenu pembeni tu, watu wasio na mamlaka. Lakini wenye mamlaka mpaka wanachukua upande nyawa, wahitaji kufanya nini? Kupitia. Wanafanya nini? Wanapita kwa sababu wana nini? Wana mamlaka. Na tunataka kusiwe block, kusiwe kizuizi, kusiwe kitu inatuzuia tufanye na tufikie hiki na hiki. Lakini kwa kufanya kila kitu nataka, lazima uwe na mamlaka. Wanafunzi wa Yesu wenyewe hawakuwa na mamlaka. Walipoingia ndani ya chombo, walipoingia ndani ya chombo, Yesu akalala. Lakini elewa Yesu ni nani? Yesu ana sifa ngapi? Tatu. Mtu kweli, mwana wa Mungu kweli, na Mungu kweli. Kwa mwili ilipumzika, lakini roho inaona kila kitu. Na alipolala, Biblia inasema upepo ikaanza kuvuma. Upepo ilipovuma, kwa sababu wako katikati ya bahari, maji ikaanza kuingia, wakaanza. Unajua watu wenyewe hawana mamlaka, wanalia, wanalalamika kwa kila kitu, lazima walalamike. Sasa tunakufa, tunakufa, tunakufa. Wakafanya makosa ya kwenda kumwamsha mtu aliye na nini? Na paa. Walipoenda kumwamsha mtu aliye na mamlaka, hakuwauliza hata kwa nini wamemwamsha. Kwa hivyo mwili ilikuwa inapumzika, lakini spirit inaona kila kitu. Akageukia upepo, Akaambia shut up. Biblia inasema mara moja. Angalia upepo, msikilize. Rais hapa akisema kuanzia dakika hii boda ya Tunduma inafunga, inafunga au itafunga? Hahitaji kwenda, inafunga mara moja. Watu wa mamlaka wasumbuki, watu wa mamlaka watumie, wanatumia tu ile authority wanayo. Sasa kwa mamlaka ipatikane hivyo hivyo, inapatikana katika njia sita. Njia ya kwanza, lazima uende mbele ya presence ya yule alikuwa na authority, ndio mwenyewe atakupatia authority. Njia ya pili, lazima umweleze, kuomba. Mimi nataka kuwa mkuu wa mkoa, mimi nataka kuwa waziri wa ulinzi, nitaweza, nitafanya hiki na hiki. Sasa Yesu alipoinuka akaikemea upepo, akamwambia shut up. Sasa upepo, watu wenyewe wakuwa na mamlaka wakashangaa, wakasema ni nani huyu? Hata upepo inaweza kufanya nini? Kumtii. Unajua Yesu hakuwajibu, lakini mimi naweza kujibu nafasi ya Yesu. Jibu ndio ni mtu aliye na nini? Na mamlaka. Sasa watu wengi, Yesu mamlaka yote ya Mungu, nguvu zote za Mungu, uwezo wote wa Mungu. Wakati Kristo alikufa, alizikwa na akafufuka. Humu ndio kuko power. Lakini kusudi tuipate, tunaipata kwa nini? Kwa kuamini neno ya nani? Na neno ya Mungu natuambia kusudi tupate mamlaka ya Mungu. Mambo sita. Kwa kupata mamlaka ya nchi yote lazima ende Ikulu. Kama wende Ikulu utatumika tu mashirika shirika, lakini kama unataka mamlaka katika serikali ya Tanzania lazima ende Ikulu. Na kama unataka mamlaka ya mbinguni lazima uwe mtu unakuwa unapatikana hapa kanisani. That's first. Number two, ukishafika Ikulu usinyamaze, fanya nini? Eleza, mimi nakuja hapa, problem yangu ni hii ni hii. Kuomba ni kusema, kueleza. Nikwambia tusiombe kama madhehebu. Sasa tuombe Baba yetu uliye mbinguni, jina hiyo si maombi, hiyo ni mazoezi. Kwa sababu hakuna mahali Yesu alifanya sala ya Baba yetu. Wanafunzi wa Yesu kisha hakuna mahali waliomba sala ya Baba yetu. Kwa sababu inatoka kwa akili, haitoke ndani ya Mungu. Nakwambia pia tusifanye kama Wapentekoste na vitu yenye haiko kwa Biblia. Nilikwambia kuna kusema kwa lugha, kuna kuomba kwa lugha, kuna kuimba kwa lugha. Lakini mtu anaposema kwa lugha, mtu anapoomba kwa lugha na mtu anapoimba kwa lugha, Biblia inasema akili yake ya kawaida inaacha kufanya kazi na stop. Na nikwambia kwa wale watu wazima, maybe kwa vijana kwa sasa ndio watu wa rika zetu wengi wa baba walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Ni kweli ama hapana? Na tunapoenda kwa mganga, naambia nina shida, mganga akwambia acha niite mizimu. Haifanyike kwa nchi. Huko hakuna waganga. Ha? Au ni wa kiroho sana eh? Unasikia mganga sasa tuite nini? Mizimu. Ngome inachezwa, ngome inapigwa, ngome inapigwa. Unaona mganga anabadilika. Nguvu, mizimu inafanya nini? Inaingia na nguvu. Na mapepo ikiingia ndani ya mtu na nguvu, akili yake ya kawaida ina stop, inaacha kufanya kazi. The same Roho Mtakatifu akiingia kwetu na power, akili yetu ya kawaida inafanya nini? Ina stop. Mambo yote utakuwa unafanya pale hauijui, unaongozwa na kuelekezwa na hiyo eda roho wa Mungu au roho wa nani? Wa shetani. Na utakuta baada ya kazi huyo mganga wa kienyeji anasema mizimu imesema nini. Kama utakuwa mjinga utafikiri anajifanya. Ajifanye. Akili yake ya kawaida ilifanya nini? Ilisimama. Na kama tunataka kusema kwa lugha, kama tunataka kuomba kwa lugha, kama tunataka kuimba kwa lugha, kwetu tunajazwa na nguvu ya Mungu, akili yetu ya kawaida inaacha kufanya kazi. Na kama akili yetu ya kawaida inaacha kufanya kazi, mambo tutakuwa nasema pale hatuijui. Lakini hii makanisa ya kiroho sasa tende kuomba rashaka baba raba baba raba baba, akili yangu inajua ni vitu ya kujifanya. Na mbaya, Biblia inasema dhambi yote inasamehewa, lakini dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu haisamelewi. Tunataka watu waseme kwa lugha, Tunataka watu waombe kwa lugha, tunataka watu waimbe kwa lugha, lakini iwe sawasawa na neno ya nani? Ya Mungu. We need power. Na kama unataka kupata nguvu ya Mungu, enda Ikulu. Hatukuja hapa ku waste time. No, tunataka kuwa na nguvu, tutembee na kishindo, tutembee na nguvu. Namba 2, tunakuja kuomba, lakini namba 3, kwa kupata power, watu walikuwa wanafanya nini? Wanafunga. Wakati mtu anajinyima, Biblia inasema wakati mwili inakosa vitu yake, unaponyima mwili chakula, unaponyima mwili maji, unaponyima mwili tendo ya roho, tendo ya ngono, Biblia inasema roho yako inakuwa na power. Lakini wakati unakula kila siku, unakunywa kila siku, unafanya tendo ya ndoa kila siku, uko powerless. Uko powerless. Inahitaji kuamua, na ndio tunasema kuanzia hii mwezi, mwisho ya hii mwezi, kila mwezi, wiki ya mwisho ya mwezi tunaanza maombi ya siku 3 bila kula bila kunywa. Tuko na maombi ya siku moja Ijumaa, kila Ijumaa bila kula bila kunywa. Lakini tunaongeza kuanzia mwisho wa mwezi. Tutaanza maombi ya siku 3. Hatutaki kuwa Wakristo powerless, wasio na nguvu. Kila kitu inawashinda, kila shida ikija inawapata, kila matatizo ikija wanapata. Ni watu wanaokoka lakini wanakosa nguvu ya Mungu. Na nakwambia nguvu yote inatafutwa. Na kama unaokoka unakataa kutafuta nguvu ya Mungu, utalemewa na nguvu ya shetani. Itashughulikia maisha yako usiku, mchana na jioni. Lakini tukizidi tutasumbua nguvu ya shetani. Mapepo ya umaskini itatoroka, magonjwa. Ndio Biblia inasema pale lile andiko Warumi 8. Sasa tukiwa sasa, nani tena atatuhukumu? Kwa sababu tuna power. Sasa Kristo alikufa kwa ajili yetu, nani atatuhukumu tena? Magonjwa? No. Nani atatuhukumu tena? Umaskini? No. Nani atatuhukumu tena? Kukosa ndoa? No. Nani atatuhukumu tena? Progress? No. Kwa sababu tuna power. Lakini power inatafuta. Kwa nakwambia kuna njia 6 ya kupata power. Lakini nasimamia leo hapa kwa njia 3. Nasema Injili. Nguvu yote ya Mungu inapatikana ndani ya Injili. Na Injili maana yake kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na ningewashauri wa Kristo, sikiliza, hii kanisa hatutaki kuona sinema yoyote, ni uongo. Mambo ya Mungu ni mambo ya imani. Sinema yote ni uongo. Yesu wa sinema ni mrembo. Yesu wa Biblia, Isaya 53:6. Yesu ukimtazama hutamtamani hata kidogo. Yesu alikuwa na sura mbaya. Mungu alimuumba Yesu na sura mbaya. Kwa nini? Kwa sababu shetani, makosa ya shetani akiwa Lucifer. Lucifer katika kitabu ya Ezekiel sura 28 alikuwa mrembo. Shetani si mtu sura mbaya, no. Shetani alikuwa mrembo, na Biblia inasema juu ya urembo yake ndio aliwaka kiburi. Na ndio akafanya. Sasa Mungu akaona kama atamuumba Yesu naye pia ana sura nzuri, atawaka kiburi. Maana yake ni mambo ya shetani inavutia, mambo ya Mungu haifanyiki. Na twende hivyo kidogo. Leo ni Jumapili, tuseme hii ukumbi hii Jumapili tunaweka mkongo wa kwanza, anaanza ibada yake hapa asubuhi, Dr. Frank. Mnaona watu eh? Mnaona watu tuweke kisha Dr. Frank jioni hapa tutakuwa na mkongo wa pili, Koffi Olomide atakuwa kupiga. Nakwambia hii ukumbi inatosha, na atalipisha pesa mingi. Unafikiri hapa magari itatosha? Mambo ya shetani inavutia. Na ndio maana aliumbwa na sura ya mvuto, na mambo ya Mungu haifanye nini? Haivutie. Najua Yesu aliumbwa na sura, hapana kuangalia ile mamikanda, ni mambo ya imani. Muamini, tukubali neno ya Mungu tu. Najua Biblia inasema Waebrania 11:6, pasipo imani mtu aweze kumpendeza nani? Bila kukubali neno ya nani? Au ukishaona mikanda iko tena mambo ya nini? Ya imani, inakuwa mambo ya kuona.
Unajua wakati wa Pasaka unasikia napendaka vile wanaleta njia ya msalaba, wakaenda naye akaanguka mara ya kwanza, akasema unasikia watu wanasikia uchungu, mama pale msalabani, anasimama tena, wanaenda naye. Tafuta ndani ya Biblia, Yesu hajawahi kuanguka na msalaba, haiko kwa Biblia. Tafuta kwa Biblia unionyeshe pale Yesu alianguka na msalaba, haiko. Unajua Yesu kwa njia ya msalaba ilikuwa vita ya kiroho, iko nataka kumnyang'anya shetani nini? Watu, mali, kila kitu ya Mungu anataka. Sasa tukiwa kwa ring, mimi napigana na mtu hapa kwa ring, napiga ngumu, napiga, akinipiga naanguka chini. Kwa hivyo mimi nafanya nini? Nimepigwa. Kama Yesu angeanguka na msalaba. Kwa hivyo shetani alimpiga, alimshinda. Hiyo mamikande hii mambo ya Mungu tunaikubali tu vile neno ya Mungu inasema, bila kutaka kuona chochote na macho. Hiyo mamikanda ni vitu inatengenezwa na madini na inatengenezwa kwa manufaa yao, kwa kutaka kupotosha watu wa Mungu. Nataka utoke hapo, kila mtu aende nyumbani kwake. Vitabu hii ni Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Ukipata mahali Yesu alianguka msalaba, tunavunja hii kanisa, tunaachana. Sasa vipi nikae kwenda kuangalia ile mamikanda, vitu ya uongo? Na waliitengeneza na sababu. Kama Yesu alishindwa na sisi hatutafanya nini? Hatutaweza, tutashindwa. Lakini Yesu hakupasha kushindwa, kwa sababu Yesu alikuwa na nini? Na mamlaka, power. Tukiwa na nguvu ya Mungu ndani yetu, tutakanyaka nguvu yote ya shetani. Na kwa sisi kupata nguvu ya Mungu inahitaji mambo sita. Namba 1, lazima tupatikane ikulu mbele ya mfalme. Uje kanisani, uwe na nauli usiwe na nauli, kuja kanisani. Na kanisa tukiwa mwanzo, nisamehe, nisikilize. Kanisa tuko mwanzo, na kanisa yote mwanzo, watu wengi kipato iko chini. Ukikosa kabisa nauli juu ya kuya kanisani, nitumie message. Mimi ni baba yako. Kama kweli unakosa nauli. Sasa kanisa ikiwa mwanzo, tumeanza makanisa, ni kanisa ya 9 tangu tuanze kazi ya Mungu. Kanisa ikiwa mwanzo, kunakuwa watu wengi maisha yao yako chini. Na hapana kukosa ibada kwa sababu ya nauli. Tumia mimi message. Niambie baba, niko nataka kuja kanisa nakosa nauli. I will send you. Kwa sababu tunapokuja mbele ya Mungu ndio tunakuja kupata nguvu ya Mungu. Na wakati wote hatuko mbele ya uwepo wa Mungu, nguvu ya shetani inazidi maisha yetu. Namba 2, unapokuja hapa, ukuja hapa kutazama, au kuja hapa kuangalia. Unataka power, utoke hapa udominate kila kitu katika ulimwengu. Unakuja kuomba, kusema. Hata kama ujue kutengeneza maneno vizuri, eleza tu, mwambie Baba, niko hapa, nina problem ya kazi, nina problem ya maisha, nina problem ya kikazi, nataka unipatie uwezo na mamlaka. Lakini namba 3, Mkristo sahi hahitaji kula ugali wiki nzima. Mwili inapokuwa na nguvu spiritual, kiroho unakuwa dhaifu, na roho inapokuwa na nguvu, mwili inakuwa nini? Dhaifu. Na baba yangu wa mbinguni awabariki sana.